Wapi nduru ya Winnie? Asante, asante, asante. Tunyamaze basi. Tunyamaze.
No, shukisha bana.
Push it down a little. Down.
Shukisha. Asante, asante. Wa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Kisii, we. Mambo si rahisi hapa. Hey. Kwanza, in fact, let me start in English because of Richard's children, many children. Richard, I now know why you're the senator here. Your strategy is to have children all over so they all become your votes in this country. First of all, ningependa kusema pole, my deepest condolences on behalf of my family and my mother, Dr. Ida Betty Odinga, to the family of Mama Teresa. Losing a mother is not something easy. In fact, losing anybody that's very close to you is not very easy. Hata ukiwa senator ama governor or anything that you are, when that happens, unarudi ukuwe mtoto tu. So poleni sana. Here, I'm seeing a lot of things are happening hapa leo. Ndugu yangu Bwana Osoro, vile nimeona hapa, itabidi kama sisi kama wageni tukiondoka, utakuja na sisi, kwa sababu hapa hiyo mambo yenyu sioni kama itaboa. Sidhani. I don't see it happening so well. Niko na space kwa chopa, usijali. Uko sawa. The problem that I'm seeing here ni kwamba viongozi hapa Kenya, sana sana wale wako serikali, hawajui kuongea na watu. Kama wewe ni viongozi, lazima uongee na watu na heshima. Si kila saa unakuja mbele yetu unasema huu nitakutisha, wewe nitakumaliza, wewe utaniona, nyinyi mtajua. Hapana bana. We're also human beings. Which is why a funeral like this is a very important thing. Kwa sababu tukumbusha kwamba sisi wote ni binadamu. Na ground ndio itasema. You have to pick where you are standing and you have to come out strong. Kuna watu wengine, jana niliona kwamba bei ya mafuta imepanda. Juzi nilisikia deni ya Kenya imepita zaidi ya trilioni 10. Najua hiyo namba ni kubwa sana, hata wengine hawaeleweki. But you know what that means? Ni kama uko na jirani na huyu jirani ako na deni yako. Kidogo kidogo ameenda kwa jirani mwingine anakopa. Anaenda kwa M-Shwari anakopa. Anaenda supermarket anakopa. Anafunga simu yake ya Safaricom, anafungua hiyo ya Airtel anakopa. Hata nyumbani hawezi rudi saa hizi juu Shylock anamtafuta. Lakini ukiona huyu jamaa, unaona amevaa suti mpya, ameng'ara, viatu iko sawa, ameenda kwa kinyozi, amepaka hiyo kitu wanaume wanapenda kupaka hapa, amepiga line cut hapa, na ako na deni yako. Ukiona huyu jamaa utafanyaje? Ukimwona utafanyaje? Huh? That's what is happening here. The economy is in bad shape. Vijana hawana kazi. Mabiashara vidogo vidogo zimefungwa. Wakulima wanahangaika juu ya gharama ya mbolea. Na nyinyi hamna focus bana. You have to focus. You need to talk less and work more. Asante sana. So to conclude, it's why viongozi vya uchumi need to focus on the things that matter in this economy. To finish, the National Treasury is not a political office. The National Treasury of the Republic of Kenya is not a personal office.
The national treasury of the economy of the largest economy in East and Central Africa is not a platform for you to abuse us and talk to us however you want. That is where we carry our economy. Kazi ya hiyo ofisi, unajua kazi ya hiyo ofisi? Ni kulinda, how would you say it? Ni kulinda thamani ya pesa ya wananchi. Who said Wajaluo hawajui Swahili? Umesikia? That is the work of that office. And therefore, as public servants, I think we need to take a little step in how we treat each other, how we talk to people. We need to pay more attention to the people on the ground. We need to listen to them. And with that, I'm leaving now. Sorry if you want a ride still. But asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu aweke roho ya mama yetu mpendwa mahali pema peponi. Asanteni sana.
Asante sana dada yetu Winnie Odinga. Sasa tutabadilisha protocol kidogo, na sababu kuna ndege inamgoja Edwin Sifuna, itakuwa inaenda hivi karibuni. So I will speak for a minute, call Senator Okong'o Omogeni to bring
Edwin Sifuna. Sasa kwanza ningependa kurudishia watu wetu shukrani kubwa sana. Abantu ba minto mbuyamo na soko mwenyo mong'ino oyo na masikani manene. Inwe na abantu abaya sana. Egento gia kabere mbatebie Babu Owino ataongea ikifika hiyo wakati. Asante, huyo kijana amekuja na picha ya Matiang'i. Asante. Egento gia kabere nataka mbatebie, it is high time Abagusii tochamo tokore egasi amo. Intwe na abanto abaya naende ntosikire Kenya engima. Gokorera ntebe mbuya mono ase kamati ya Gusii iga ne ya Nairobi yakorete egasi iga. Naende mbatebi iga, inche I have been frustrated in bunge by mtu anaitwa Moses Wetangula na William Ruto kwa sababu ya mimi kusimama na huyu Fred Matiang'i. Wacha hiyo vita hapo tafadhali. Ayetiga tigesegie hiyo. I have been frustrated by Wetangula na William Ruto kwa sababu ya kusimama na huyu Matiang'i. Na mimi nasema because William Ruto has messed up our economy. William Ruto has messed up education. William Ruto has messed up everything. William Ruto must, William Ruto must, for the economy to change. William Ruto must, for education to improve. William Ruto must. Asanteni sana, naenda abantu babo Getutu togendere gotaramo. Sasa ningependa kumuita seneta wetu Okong'o Omogeni. Okong'o Omogeni ni seneta wa Nyamira kwa mara ya pili na pia alikuwa chairman wa Kenya Anti-Corruption Commission na saa hii ni commissioner kule bunge. Kitu ningetaka kukupea challenge. Huyu dada yetu anaitwa Gloria Orwoba. Mkikaa kwa ile kamati, ambia wale watu waheshimu sheria na warudishe huyu msichana kama senator. Asanteni sana, Nyasaye abasesenie.
Haya. Kwa heshima kuu kwa kanisa yetu ya Kikatoliki ambayo misa imeongozwa na Bishop, familia ya Mheshimiwa Onyonka, kwa niaba yangu Mheshimiwa Seneta na watu wa Nyamira tunasema pole sana kwa kumpoteza mama. Tumekuja kama marafiki kuja kusema pole na kusimama pamoja na wewe. Pole sana. Mimi nitakuwa mfupi sana. Na watambua viongozi wote ambao wamefika hapa, kukiwa kiongozi wetu Dr. Matiang'i na Kalonzo Musyoka na viongozi wote. Nimemwona Senator Orengo, rafiki yangu Sifuna Osotsi na viongozi wote ambao wamefika. Mimi nataka nikuwe mfupi sana kwa sababu nikiangalia saa tumeenda karibu saa 10 dakika 25. Kwa hivyo nitawaruhusu kwa sasa mnipe dakika kidogo sana niwaite maseneta ambao wako hapa na wageni wale ambao hawajazungumza, tuende kwa haraka, alafu nitarudisha kwa kiongozi wetu aite yule principal mwingine.
Vile nawaita Mheshimiwa Osoro, bono naye wate barang'ina Mheshimiwa Ruto kore gente kikio omwana oyo orwoba ekoti oda kero aye tiga nkwane Egeswahili gokwere nario otebe William Ruto abagusi bangire omwana ondaira nakore egasi yaye oboseneti gose bono gaki. So naye orange na Ruto aria ande omotebi ng'a mbobe tiga goseria omosubati onde tiga airane eseneti akore egasi gose bono gaki. Haya sasa nimeambiwa kwamba kiranja walio wengi kule seneti Mheshimiwa Osotsi anaondoka na ndege. So kwa heshima nitaanza na Mheshimiwa Sifuna kwa Sifuna anaondoka, Osotsi anabaki, nimeelezwa namna hivyo. Kwa hivyo acha tuanze na yule ambaye anaenda. Hebu tumkaribishe kwa makofi Mheshimiwa Sifuna.
Asante sana kwa viongozi wote ambao wamefika hapa, mtanisamehe kwa sababu nimeomba ruksa tu nizungumze Mheshimiwa Kalonzo, kisha niondoke kwa sababu ya hali ya hewa. Sijui kama wale wako nyuma wananiona vizuri. Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu niko Kisii leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nimekuja hapa kumfariji ndugu yangu, rafiki yangu, rafiki wa kweli, Mheshimiwa Seneta Onyonka. Kama mnavyojua, miezi miwili mitatu sita ambayo imepita tangu baba atuache, nimepoteza marafiki wengi sana. Wengine nilikuwa nataka tukutane nao hapa Kisii moja kwa moja, macho kwa macho, mundu kwa mundu, niwaambie kwamba sitasahau kwamba walinisaliti wakati ambapo mambo yangu ilikuwa inaamuliwa. Sijawaona hapa, kumbe ni waoga, kumbe ni waoga. Wako wapi? Wako wapi? Kumbe kuna simba zingine zikinyeshewa zinakuwa paka. Mheshimiwa Onyonka, nataka niseme pole sana kwa kumpoteza mama yako. Vile nilivyosema kule Nairobi, siku kabla mama kutuacha, Onyonka alinitumia message akaniambia, ndugu yangu, mama yangu hakae hali nzuri, kama inawezekana tafuta dakika hata 10 ukuje umsalimie, umuone kabla hajatuacha. Na kwa sababu siku hizi wananiita kinara wa Linda Mwananchi, nilikuwa na meetings kuanzia asubuhi mpaka jioni, nikaambia Onyonka leo haitawezekana, wacha tujaribu kesho. Kesho yake asubuhi tulikuwa na mkutano na Mheshimiwa Onyonka, mkutano ya Linda Mwananchi, alafu tukatoka pale tukaenda bunge. Saa 8 tukaondoka kwenye bunge, gari yake ilikuwa mbali, nikamwambia ingia kwa hii yangu twende. Hatukufika hata Parklands, tulikuwa tunaenda katika ile hospitali ya Aga Khan. Mheshimiwa Onyonka alitumiwa message akaambiwa mama ametuacha. Na ukweli nilisikia vibaya sana, nikasema kweli hii umri ambayo wazazi wetu wamefika miaka 80 na akikuita wacha tu kila kitu, kimbia umuone. Hata inawezekana ningepata baraka kutoka kwa huyu mama kabla atuache. Inanivunja moyo sana. Lakini Senator Onyonka, nataka nikuambie Mungu awafariji, afariji familia yenu kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa niaba ya watu wa Nairobi, kwa niaba ya wote ambao wako ndani ya Linda Mwananchi. Pole sana kwa kumpoteza mama yako. Huyu Onyonka ni mwanaume kamili na ni rafiki wa kweli kwa sababu ana msimamo. Kitu ambayo tunahitaji Kenya hii ni msimamo. Hapana leo unasema hii, kesho unasema ile ingine. Mheshimiwa Osoro, hakuna siku tutakula na wewe. Afadhali nikae njaa, na nasema hivyo kama Mluya. Sisi tunaamini chakula, lakini wewe kama ni wewe tunakula na wewe, wacha njaa iniue. Hakuna siku. Huyu mzee huyu Mheshimiwa Onyonka, mimi nimewaambia nilikuwa na marafiki wangu wengine hapa Kisii, nilikuwa nafikiria ni marafiki wa kweli. Sikujua kwamba wakati ambapo Sifuna anadungwa visu, Mheshimiwa Simba Arati atakuwa baadhi ya wale wanaweza dunga Sifuna kisu kwa mgongo. Nasema hivi, Mheshimiwa Simba, mimi ni rafiki yako na unajua umenishikilia mkono kule Nairobi, umenisaidia kampeni zangu za Senate. Mimi ni rafiki mpaka wa familia yako. Sikujua kwamba unaweza keti katika mkutano ambao unaamua hatma ya Sifuna na wewe ukuwe wa kwanza kusema Sifuna must go. Kwa hivyo wacha nirudishe mkono na mimi, Simba must go.